Jumla nishani hizi kwa Tanzania nzima, Mheshimiwa Rais tunuku maafisa wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi 506, na wapo ambao wameshavishwa pale Dodoma, na leo ilikuwa ni zoezi la kuvisha nishani kwenye kanda hii ya Mashariki. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa kwa kuweza kutambua na kutunuku nishani hizi kwa maafisa hawa ambao wamevishwa leo. Jambo la pili, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wale wote ambao wamevishwa nishani hizi leo kwa niaba ya wenzetu, idadi ambayo ilikwisha kutajwa na mkurugenzi wa sherehe hizi. Hongereni sana, na hii ni ishara nzuri kwetu sisi Jeshi la Polisi kwa kuweza kutambuliwa kwa idadi kubwa hii ya maafisa askari na wakaguzi na kuweza kuvishwa nishani katika idadi kubwa hii. Kazi yangu leo ilikuwa ni kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye nishani, lakini pia ningependa kuongea machache. Kwanza, kwa kutambuliwa huku, lakini pia kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha jeshi hili na kuliweka katika muonekano ulio mzuri wa kisasa. Kule Dodoma niliwaambia wale waliowavisha nishani, lakini pia nikasema na ninyi kwa hii ni deni kwa serikali, lakini pia kwa wananchi, kwa jinsi ambavyo serikali imeamua kuboresha jeshi, ni kwamba ifike mahali aache kutukimbia. Sasa tuhakikishe kwamba deni hili linalipwa kwa wakati, na ni kazi kwa bidii, kwa weledi, kwa nidhamu ya hali ya juu, uaminifu na uadilifu.
Ilikuwa ni siku muhimu, siku kubwa kwa sisi watu ambao tunafanya kazi kwenye taasisi za kijeshi. Miongoni mwa vitu vikubwa kwenye taasisi za kijeshi au military and paramilitary institutions ni kutambua kazi ambayo imefanywa na askari au ofisa, na nafasi au ishara ya kutambua ni kumpa heshima. Heshima yenyewe ni kama hii ya kutoa nishani. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi haya yote unayoyajua hapa Tanzania, yani ya ulinzi na yale ya usalama. Nishani ambazo zimetolewa ni chachu, zinajenga moyo, zinajenga morali wa kufanya kazi, na mimi binafsi pia pamoja na wenzangu namshukuru sana kupata nishani ya utumishi uliotukuka. Sikuwa najitambua kwa nafasi yangu, lakini kama kuna watu wanaweza kuwa nje wakatambua, yani Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mkuu wa jeshi la polisi nchini, Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Camillus Wambura, tunamshukuru sana. Tunaahidi kutenda kwa weledi, kwa kuzingatia sheria, haki, lakini kuwatumikia wananchi, kwa sababu jeshi hili limewekwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na kuwatumikia ni kuwafanya wawe salama. Wanakuwa vipi salama? Kwa kuzuia vitendo vya kihalifu, kwa kujiepusha na vitendo vya rushwa, Vitendo vya kuonea watu, vitendo vya kubambikiza kazi, kesi kwa watu, vyote hivyo tutavizingatia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kitendo ambacho Amiri Jeshi Mkuu ametufanyia wakishirikiana na mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Afande Camillus Wambura.
Masangula Sergeant, niko kituo cha polisi Stakishari, niko pale mapokezi. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia nishani ya utumishi uliotukuka, pia na afande IGP utaongeza zaidi juhudi katika kutumikia wananchi na kutatua kero zao.